Miongoni mwa mambo mazuri kabisa ni mtu kubashiria wenzake mambo mazuri, na ndivyo alivyokuwa Mtume anawabashiria wenzake hata kwa majina mazuri. Anas ibn Malik anasema Mtume alikuwa akitembea katika nchi ya Madina, alikuwa anapenda kusikia neno Rashid, Najih, yani uongofu, umeongoka, umefaulu, umefuzu. Hata yale maneno ya kumpa mtu mori na ari na morali ndio alikuwa anapenda kuyasikia Mtume. Mtume hapendi kusikia mambo ya kukata tamaa. Usiseme mimi basi sina tena future katika hii dunia. Mambo hayo alikuwa hapendi. Ndio maana katika hadithi unaambiwa kana yujibuhu alfa'lu alhasan wa yakrahu shukum. Mtume alikuwa anapenda fali njema. Fali njema ndio ile kubashiriana mazuri, kusikia kilima kizuri, kuona uso wa bashasha. Alikuwa akichukia yale mambo ya kikorofi korofi, kwamba nimepita nimemwona paka mweusi, siku yangu yote itakuwa mbaya, sijui nimejikwaa mguu wa kushoto, sifanikiwi tena, sijui ndege ameenda huku ndo niende huku. Mtume alikuwa hayo yote hayapendi, lakini mambo mazuri. Ndio maana alipoingia Maka alimsikia mwenyeji wake Kulthum ibn al-Hajj pale katika kijiji kinaitwa Quba akimwambia mtoto wake, ya Bashar, ya Salim. Anawaita watoto wake, mmoja akiitwa Bashar, mwingine akiitwa Salim. Maanake Bashar mwenye kuwapa watu habari njema, Salim mwenye kuwapa watu salama na amani. Mtume akafurahi kusikia majina mawili, hata majina yanampa furaha Mtume. Anamwambia Abubakar, abshir ya Aba Bakr faqad salimat albiladu lana. Habari njema nakupa kwa kusikia Bashar, nasema abshir faqad salimat albilad, Salim, miji imekuwa salama kwetu, mambo yetu itakuwa vizuri. Neno tu analibadilisha Mtume, analifanya vizuri. Alipokuwa katika sulhi ya Hudaibia, anaandikiana mikataba, mambo yalikuwa magumu na makafiri wa Makka, lakini angalia, aliyekuja kuandikiana mikataba na Mtume alikuwa na jina anaitwa Suhaili. Suhaili ibn Amr akamwambia Rasulullah, anamwambia masahaba, hadha Suhaili, jamani, anakuja Suhaili, faqad sahula al-amr, mambo yetu yote yamekuwa sahali, kwa sababu Suhaili jina lake maana kwa Kiarabu ni sahali, mambo yanakuwa sahali maadamu Suhaili anakuja, sisi tushafanya sahali katika mambo yetu. Ajabu leo Mswahili anaweza akamzaa mtoto akamwambia, akamwita jina Mashaka. Mashaka mwenyewe babake anaitwa Tabu, Mashaka bin Tabu, baba Mashaka, mtoto Tabu. Sikusudii kuwakebei waliokuwa na majina haya, na kusudia kufundisha tutoke katika yale ambayo Mtume saa salam alikuwa hayapendi, twende katika mambo ambayo Mtume alikuwa anayapenda. Na ndio maana Mtume alikuwa anawabadilisha mpaka majina watu, akiona ana jina ambalo lina ishara mbaya mbaya anambadilisha bwana Mtume. Ndio maana akasema katika hadithi, majina mazuri ni yale yenye kutegemezwa kwa Allah. Sema Abdullah, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Akiwa Waarabu walikuwa wanaitana Abdul Uzza, Abdul Manat, miungu yao yale ya masanamu. Mtume anasema la, Abdullah, mja wa Allah, Abdurrahman. Angalia jina lake Mtume kichwa Muhammad. Muhammad maana yake ni nini? Muhammad kwa vitendo vyake vizuri, tabia yake nzuri, kila anapopita watu wanamfurahikia na kumshukuru. Ndio maana Muhammad msifiwa, msifiwa kwa tabia zake na vitendo vyake na huluka zake. Kwa hiyo ukizaa mtoto wako kumpa ile jina ni ishara kwamba wewe unaangalia fali njema ya mambo na ukunjufu wa hali. Pia majina yana mata katika Uislamu. Angalia Sayyidina Ali, jina lake Ali, ulul himma, mambo ya juu, mambo ya daraja ya juu, kubeba dini juu, kufanya miamala ya heri huwe juu kabisa. Yahya, katika Qur'ani kuna jina la Yahya, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Nini maana Yahya? Kuwa hai, kuwa live kila wakati, alive, mtu anapata haya. Tunasema samaituhu Yahya li Yahya, nimemuita mwanangu Yahya ili apate kuwa hai, awe aware kila wakati, awe alive na uhai upatikane. Majina pia ya ishara, ishara njema.